Mtazamaji wa TimesMajira, ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Leo TimesMajira ipo katika hoteli ya Kempinski Hyatt jijini Dar es Salaam. Safari Lager wameita waandishi wa habari. Kuna nini? Ni swala la Nyama Choma Festival ndani ya mwaka huu 2020. Wapi inafanyika? Mimi na wewe twende tukawasikilize.
Tulishiriki mashindano ya Nelson Mandela Culinary Challenge yaliyofanyika Afrika Kusini mwaka 2019, nikiwa nimeenda na wamama wa nyumbani kabisa ambao hawajui mapishi nini, lakini kawapika, tukaenda nao kwenye mashindano ambapo tukutana na wababa wengine wa Afrika kutoka Nigeria, Kenya, Zimbabwe, South Africa, na tuliibuka washindi wa pili overall. Kwa hiyo kazi hii naifahamu vizuri sana, ni kibiashara na miaka 17 experience katika kazi hii ya mapishi. Na namiliki mgahawa unaitwa Africando uko Kinondoni, nadhani wengi mnaufahamu, na ni unasifika kwa chakula kitamu. Kwa hiyo shindano hili la Safari Nyama Choma limeongezwa nguvu sana na Tanzania Breweries. Wametaka kuwa makini kuhakikisha kwamba katika baa mtu unapokunywa pombe lazima panakuwa na bitings, sawa eh? Na biting nzuri ni nyama, na watu wapate nyama nzuri. Wakaniambia, chef, tunaomba upitie baa zote tuzichagua, uangalie, utoe maoni yako, sawa, ili baadaye tuweze kujua mapungufu ni yapi. Kwa hiyo ni mashindano na kama research, nawapa report ambao baadaye watakuja kufanya maboresho zaidi, ili kwamba mtu ukienda kwenye baa unakula, unakunywa bia, ukiagiza nyama unapata nyama bora yenye thamani ya pesa yako, unatoka pale umeridhika, na mazingira ya baa yawe mazuri, jiko liwe zuri, ili hata mtu awe na imani kwamba unakula chakula kwenye kitu ambacho ni kizuri. Nadhani mnaona sehemu nyingi sana unakutana shefu kama kwenye vibanda vya chips, utafanya ni fundi mekanika, amevaa koti lake mchafu mchafu, kisa anachoma nyama na mkaa. No, haiendi hivyo. Shefu atakuwa kwa msafi, unaandaa mazingira yako vizuri, una mtu atakayekuona anasema yes, hiki ni kitu kitatoka cha uhakika. Kwa hiyo tumepitia baa nyingi sana, tumekutana na changamoto nyingi sana. Kikubwa ambacho mapungufu ambayo tumeyaona kwenye baa nyingi tulizotembelea, kwanza uwekezaji. Asilimia kubwa ya baa, wenye baa hawajawekeza vizuri kwa majiko yao, na nikiwa kama judge, nikiwa kama international chef, nimewapa maoni hayo na kuomba wawekezaji, wekezeni vizuri from the toilets, bar, jiko, ili hata mtu akija aridhike. Sawa. Na nadhani wengi wamepokea swala kama hilo, na tunataka bia ya Safari iendane na baa. Shati na suruali lazima zipendezane. Huwezi kuvaa suruali kuukuu na shati jipya, ama vitu viendane katika level moja. Na hiyo ndio tunataka kuipa Safari strong brand. Na cha pili, tunataka watalii wakija Afrika, Tanzania, watembee Uswahilini, kwa sababu watalii kule kuona kila kitu, ma KFC, McDonald, si nini, wana mabakula mengi tu. Lakini wakija Afrika wanataka kuona tofauti. Ndio maana ya utalii. Utalii ni something different from home. Sawa eh? Bia yetu sisi ni bia Safari, ni kimea halisi. Ukinywa unasikia kabisa anavyosema ni boiled, sio eh? Ukinywa unasikia kabisa this is a rich beer. Sawa, unapokuwa vizuri ukishushia na nyama tena, ukipata na nyama ukashushia, mambo yanakuwa barabara. Mimi kuna baadhi ya makampuni kama manne ya kitalii Marekani, wakishapanga safari za watalii wao, mmojawapo ya ile excursion package ni kuja kwenye hoteli yangu kula chakula cha Kiafrika. Yaani unapanga utaenda Tanzania, utaenda Manyara, utaenda hivi na hivi, tarehe mpaka utaenda Tanzania Dar es Salaam, Mwananyamala Kinondoni, mtakula chakula cha Master Chef Africa. Kwa hiyo umeona hiyo imekuwa na nguvu. Kwa hiyo tunataka watalii tuwaone huku mitaani Tegeta, tuwaone Tandale, tuone wana maguide tour. Hakuna shida, sio bwana? Wanatembea, wanakuja na kula nyama, wanaenjoy, wanasema the real one. Angalieni wa Nigeria. Vyakula wala hata sio mazuri, mabaya kabisa, lakini wamepiga kiki kubwa sana. Oh, si Nigeria, si Furiro, si Nigeria, si fufu, si nini, ugali mbaya kama nini. Sio bwana, si, lakini watu imepata kiki.
Sasa sisi Tanzania kwani tusipate kiki? Kwa sababu nyama na bia ipo na Safari ni chama kubwa, TBL kampuni kubwa, ni one of the major taxpayers katika nchi hii, wanachangia sana uchumi wa nchi hii. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunahakikisha kwamba watu wanakunywa bia, kwa sababu baada ya kazi nini? Ni kula bata. Hata Ulaya bata. Kama wakati wa summer times baa zote zinatoka nje, zote nje mitaani, watu wanakula bata tu. Maana ushafanya kazi umechoka, sasa hela unaipeleka wapi? This world is temporary, sio? Unakula bata, unalala pazuri, unavaa vizuri, si ndio bwana? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mojawapo ya malengo yetu. Kwa hiyo uchomaji nyama kila mtu anakuwa na staili yake, wengine wanachoma kwa mtindo yao, zimekuwa tamu, changamoto za hapa na pale zipo za wengine, uchaguzi wa nyama. Mimi na message yangu moja natembea dunia nzima kwa mashefu inasema, mpishi sio kupika tu, unaanza na uchaguzi wa chakula bora na viungo bora. A chef is not about cooking only. It has to start with selection of finest food and ingredients. Ukishachagua nyama nzuri, utaipika vizuri. Kama nyama ni mbaya, utapata tabu. Utajaza matangawizi, manini, mwisho unakula nyama, unasikia matangawizi, usikii ladha ya nyama. Kwa hiyo tumewapa challenge kama hiyo na tumefanya mashindano.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kuwasikia Safari Lager na Nyama Choma Festival ya mwaka huu katika jiji la Dar es Salaam. Jumapili ya wiki hii ya kesho kutwa ndiyo fainali ya baa zote hapa kwenye jiji la Dar es Salaam, ambapo wameshindanisha baa 60 katika mkoa huu wa Dar es Salaam ambao watashiriki katika shindano hilo la Nyama Choma Festival ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Angela Mazula, TimesMajira TV, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.